Ndugu Mheshimiwa Adan Barre Duale, waziri, mimi kwa niaba ya jamii ya Moyale ningependa sana nikushukuru kwa yale yote ambayo umetufanyia. Uko hapa si kama waziri pekee, lakini uko hapa kama ndugu ya watu wa Marsabit, hasa watu wa Moyale. Agetani, sisi tulimwambia una choice, kama uko na agenda ya siku nyingine, niliambia cancel, leo tutaenda Moyale, utachangia watu wetu. Alisema ile program yote alikuwa naye, hata aliambia wakubwa wake, tafadhali leo mnipe nafasi, nataka niungane na wandugu zangu pale Moyale ili tuweze kuendesha mambo ya maendeleo mbele. Kutoka madeni miaka na hapa mbele tamicho. Thank you very much.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Moyale Bultinaga Nageni Badad Yoya Amale Yoya. Assalamu alaikum. Mimi nataka niwashukuru sana mandugu zangu, madada, wazee wetu, wa mama, watu wa Moyale, kwa sababu huyu mjumbe wenu Profesa Golicha alikuwa katika wale wa viongozi na vijana wa Northern Kenya ambao walienda kusomea mambo ya udaktari. Huyu alikuwa class moja na ndugu yetu Dr. Mohamed Kuti. Huyu alikuwa class moja na mjumbe wa zamani wa Dadaab Dr. Mohamed Dahie. Huyu alikuwa class moja na mjumbe mwingine hapa anatoka Wajir North anaitwa Dr. Abdullahi Kabareta. Hawa ndio watu wanne madaktari waanzilishi mambo ya siku hizi. Tuko na madaktari chungu nzima, lakini huyu ndio alikuwa wa kwanza, na wote wale wengine waliingia siasa, yeye aliingia saa hii, na watu hapa Moyale mkamchagua. Ya pili, huyu waziri wa zamani, Waziri Ukur Yatani, na gavana wenu Mahamud Ali. Gavana ningemchukua, lakini sababu ya hewa, weather, ndege haikulana. Unajua mambo ya Marsabit, mpaka ifike saa 5 ndio hewa ikue sawa, ndio ndege iland. Na pia tuko na mkutano wengine huko, anakaribisha Head of Public Service ndugu yetu Felix Kosgei, wananiongojea huko. Mimi sasa, mnajua nimetoka siasa, mimi nimekuwa mzee wa kama hawa wazee wa jamii. Nikisikia yuko maneno Sololo, mimi nafika. Nikisikia maneno kidogo haifanyi vizuri huko North Horr, mimi nafika. Nikisikia maneno huko Mandera, Wajir, Tana River, mimi nafika. Siasa watu wetu ni ya siasa ya maendeleo. Na hata nikishuka hapa nikishuka hapa Moyale ndege, sijui kwa vile nafikiri anawapenda sana, rais akanipigia na amesema nipeleke salamu kwa watu ya Moyale. Mumepata salamu ya Mheshimiwa Rais. Mimi nimesikia kuna harambee ya kuchangia watoto wetu, na watoto wetu ni muhimu sana. Na mnisikiza watu ya Marsabit na watu wa Moyale, elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ya dini, elimu hii ingine ya secular.
Ni muhimu jamii zetu kama Kenya ingine tukuwe na madaktari, tukuwe na mainjinia, tukuwe na kila msomi kutoka kwetu kupitia hii shule tunajenga kama ya leo. Mtoto akielimishwa, hata kama hatafanya kazi ingine, ataangalia wazazi wake. Mtoto akisomeshwa dini, hata kama hatafanya kitu kingine, wakati ile baba yake mama yake wataondoka, atawaombea Mwenyezi Mungu na hiyo maombi itafika hawa. Na nimeambiwa juu ya msikiti ambaye bado inajengwa. Nimeongea na ule chairman, ako wapi? Unajua mimi napenda sana kujenga misikiti na madrasa. Sina kazi nyingine. Mimi kazi yangu ni nikipata 1 million lazima 600 iende kwa misikiti na madrasa. Bas hiyo misikiti tutajenga na wewe, mimi nitakutumia 500,000 yangu. Lazima tujenge nyumba ya Mungu. Kama wewe ni Mkristo, wewe lazima ujenge kanisa. Wewe ni Muislamu na msitishwe. Sisi kwanza Waislamu, dini yetu kitabu tukutufu. Dini yetu inatulazimisha kujenga nyumba ya Mungu. Wale wanasema hakuna harambee, mwambia sisi Waislamu ni lazima. Tumeambiwa kwa Quran, lazima ukitaka ujengewe nyumba huko siku ya Kiyama ikifika upate nyumba nzuri, wewe hapa dunia jenga nyumba ya Mungu. Mimi nataka nishukuru hawa vijana wale wameanzisha hii shule. Wako wapi? Wapi wale vijana wametuita hapa leo, pamoja na ule kijana architect? Hawa vijana, mimi nataka niwashukuru hawa vijana. Mnaona hawa vijana vile, hawa hawana si mjumbe, si waziri, si rais. Hawa vijana wamesoma, wakakaa chini wakasema lazima waanze mchango, na walianzisha shule ingine. Wakaniambia ile shule walianzisha 2023 ilikuwa number 1 katika mitihani yote ya Marsabit County. Hawa nataka muwapigie makofi na muwaombee hawa vijana. Hawa ndio wamekuja kwa mimi na waziri Ukur Yatani na mjumbe wenu, wakatuambia lazima tuwe hapa. Asanteni sana na Mungu atawalipa hiyo. Tafadhali msichoke. Wapi ule architect? Ule alichora wapi? Ule kijana amechora, msomi architect. Alisoma na akaona badala ya kuwa Nairobi na kufanya biashara, yeye akasema mimi nitachora hii shule bila kulipwa. Mimi watu wa Marsabit na Moyale, Mheshimiwa Waziri na mjumbe wetu, tulikuja hapa tulipata 55% ya kura ya rais. 45% ilienda kwa Azimio. Lakini sasa hata Mheshimiwa Raila Odinga anafanya kazi sisi kwa karibu na tumeanza safari moja. Sasa unajua 207 kama mnakumbuka, mjumbe wenu alikuwa anaitwa Abshiro. Si mnajua? Mimi na Abshiro na Ruto tulikuwa kwa ODM. Si mnajua? Sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa ODM tukiwa na Raila akiwa party leader yetu. Tumezunguka tukamwambia Raila ngoja kidogo, sisi tukaanzisha URP na Abshiro na Ruto, tukazunguka tukaingia Jubilee, tukaingia UDA. Lakini sasa waanzilishi wote wa ODM si tunarudi pamoja? Si Ruto na Raila ndio wako pamoja? Lakini sisi wafugaji, hii serikali ni serikali yetu.
Miaka 60 ule mtu ameondoa ile ubaguzi watu wa Northern Kenya wanafanyiwa, kupata kipande, kupata pasipoti, kubaguliwa. Ule tulikuwa tunangojea miaka 60 na imekuwa Mungu amefanya ni William Ruto. Mimi watu wa Moyale, mimi nawaomba ile viti za chini kuanzia gavana, sisi tutamenyana, mtamenyana, lakini sanduku ya rais, unanisikia? Sanduku ya rais inshallah 2027 tunataka ikuwe Ruto, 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 mwingine apate zero. Gavana tutamenyana, seneta tutamenyana, mjumbe watamenyana. Ngoja nitauliza. Ya MCA tutamenyana. Ya hapana, wachana. Raia hawana umbrella. Iko tofauti gani na mimi na raia? Hiyo ukiona kiongozi anapewa umbrella na ile watu ambaye anaongea nao hawana umbrella, huyo kiongozi ni mjinga sana.